Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Ni kwamba mwanadada GIGY Money ameweza kumvaa IBRAH na kumkashifu kwa ile kauli ya kusema kwamba ameitwa chumbani na Harmonize, ambapo tunaona IBRAH kuna kauli aliisema kwenye vyombo vya habari kwamba aliitwa chumbani na Harmonize ili aweze kupewa hela ya kodi. Sasa GIGY Money ameweza kufanya interview na waandishi wa habari na kuweza kuweka sawa ile kauli kwamba mtu unaweza kuitwa chumbani na tajiri ukamsikiliza mkamalizana, lakini kuitwa chumbani sio kufanya chochote au kubanduliwa kama ilivyotafsiriwa na wengi kwamba pengine aliitwa chumbani, pengine alihisi pengine kuitwa chumbani ni kwa ajili ya kwenda kufanya pengine vitu ambavyo kiukweli sio vya kimaadili. Kwa hiyo GIGY Money ameweza kuweka sawa na kusema kwamba mtu anaweza kuitwa chumbani, lakini pia kuna mambo mengine ya faragha, mnaongea ukimaliza unaondoka. Kwa hiyo ni kwamba aliweza kuweka wazi. Sasa mashabiki nao pia wakaweza kuja hapa. Mmoja kaandika asante Gigi, umeongea vizuri. Mwingine anasema kwamba kuna muda saa mbovu inasema ukweli. Mwingine anasema kwamba chumbani ni sehemu ya faragha na sio kila faragha ni ngono. Mwingine anasema kwamba kumbukeni huyu IBRAH sio mgeni wa hii leo, pengine anajua kinachoendelea chumbani ndio maana akasema. Mwingine akasema kwamba itakuwa aliitwa chumbani akaangalia video waliorekodi pamoja. Unaona? Mwingine anasema IBRAH aliwaza tofauti maskini. Pengine unajua aliitwa chumbani lakini hakusema chumbani aliitiwa nini. Pengine labda aliwaza tofauti. Mwingine ni ushamba sana kuitwa chumbani sio kosa. Kwanza mtu anaweza akajisikia vibaya na akakuita chumbani kwake kwa msaada zaidi. Pengine anaweza kawa anaumwa na vitu kama hivyo. Mwingine akasema IBRAH alijaribia sana hiyo kauli aliyoisema, utaweza kuachiwa kila siku lakini visikusaidie ukawa kama Yuda Iskariote. Mwingine anasema ila Gigi mtu sana. Mwingine anasema kwamba kweli kabisa, yani IBRAH umekosea mdogo wangu. Wengi wakana kumponda IBRAH na kusapoti kauli ya GIGY Money. Gigi anaongea vitu vilivyopo na huo ndo ukweli. Mwingine anasema kwamba kweli Gigi ndio maana nalipenda hili dada. Sasa huyu haya. Mwingine anasema kwamba chupa limeamka na chai au sio? Mwingine anasema njoo chumbani bana. Mwingine anasema wewe uingie chumbani bure na tunajua tabia zako za chuma kwa chuma. Mwingine anasema chuma cha chuma aliwaita chumbani Gigi na Amber na wakaitika. Haya, mwingine akaja hapa akasema Gigi ndio mwanamke mwenye pekee anayejisifia kupigwa. Mwingine anasema unafahamu, mwingine anasema kwamba kweli kabisa, true. Mwingine anasema watizi wengi zina waona ni kazi, hakuna mengine wanawaza. Haya, kwa hiyo wengi wanasema kwamba kauli ya GIGY Money ni sahihi kwa sababu Harmonize hakuwa na lengo la kumharibia IBRAH, bali pengine kuna mambo ya siri tamani waongee, alafu mambo mengine yaendelee, lakini sio kufikiria kwamba kuitwa chumbani pengine kwa ajili ya kufanya vitu vingine. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Utakuwa unapata habari mbalimbali za wasanii hapa, usikose.